Flash off show options button. Double tap to activate.
Barabara kabisa. Asanti sana na kukaribisha katika swali letu la siku ya leo. Na kwanza kabisa ni kuwashukuru na kuwapongeza nyote ambayo mmechukua simu zenu na kuweza kusubscribe papa hapa kwa hii channel. Hii inanipatia nguvu na motisha wa kusonga mbele na kujua ya kwamba siko peke yangu. Na ndio nachukua nafasi hii kuwauliza swali. Swali ambalo najua wengi hamjiulizi, lakini mimi niko hapa kuwauliza. Je, unachukuanga wakati kujiombea? Na kama unachukua wakati kujiombea, ni mambo yapi unayoambia Mungu akutekelezee? Kwa sababu huku nje watu sio wazuri. Hata Mswahili hakuwa mjinga alipoona na kusema ya kwamba kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Na vipo vingi vinavyojifananisha kuwa vizuri, lakini kumbe ni vibaya vinavyojitembeza. Kuna watu wako tayari kufanya chochote, kufanya lolote, kwa sababu wanataka kuchukua hiyo nyota yako. Sasa huwa unachukua wakati kuombea nyota yako isichukuliwe? Kuna watu wako na nyota ya biashara, na hiyo kuna mtu anaionea husuda na ako tayari kwenda kwa mganga kutoa dhabihu ili afanikiwe kuichukua nyota yako. Anajua nyota yako inaweza kumfanya aende katika nchi za ng'ambo na anaweza kupata mafanikio makubwa akiwa na hiyo nyota yako, na ndiyo maana itaweza mgharimu chochote kile ataitishwa ili ahakikishe ya kwamba wewe hausikiki, wewe haujulikani. Ndiyo maana ninakusihi uchukuange wakati wako kujiombea. Ukijiombea utaona milango inafunguka. Ukijiombea utaona nyota yako inazidi kunawiri. Kuna watu wako na talanta ya uimbaji ama nyota ya uimbaji, lakini nyota zao zimechukuliwa kwa sababu hawakufungua macho ya kiroho na kuweza kuita Bwana aje awasaidie na awapiganie. Kwa hivyo kutoka leo, jichunguze, uhusiano wako na Mungu unakaa kivipi? Uhusiano wako na watu wengine unakaa vipi? Sio kila mtu anayekupenda, ama kuchekeshwa sio kupendwa, kama vile Wakikuyu huwa wanasema. Kwa hivyo unapoenda kazini leo, unapofikiria kuingia kwa studio kurekodi, jiulize, unarekodi na nani? Rafiki yako ni nani? Anakufikirianga vipi? Wanasema roho ni msitu wenye giza totoro, na anayezifahamu siri za msitu huo ni Mwenyezi Mungu tu. Kwa hivyo, chukua nafasi, ujiombee. Wewe ndiye unayejielewa. Wewe ndiye uliye na dira ya maisha yako mkisaidiana na Mungu. Wewe ndiye unaambia Mungu, peleka maisha yangu hivi.
Hata usipomwambia, anasema anajua na anayo sababu yako kukuumba wewe. Kwa hivyo, lakini vizuri umkumbushe, usije ukajutia na kujilaumu ati uliishi maisha useless wakati wewe ndiye uliyefaa kuchukua nafasi ya kukumbusha Mungu akulindie nyota yako. Kemea nguvu zote za giza. Wewe umepewa nguvu na mamlaka za kukanyanga nyoka wanaokusumbua. Kwa hivyo usihofu, simama kidete, jipiganie, Mungu atakupigania pia. Lakini lazima uonyeshe ya kwamba unahitaji kusaidiwa ndiposa ukaweze kusaidika. Tuonane in the next video. Endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Bado kimbia pale Favored Wanyo nitafute, share, like, comment, subscribe kwa ngoma zangu hizo 40 na 101 subscribers, 12,160 something views. Wewe ndiye umenipatia na nakushukuru kwa hilo. Pia nakuomba tuendelee kuongezeka na Mungu awalinde, awatetee, awahifadhi mpaka siku nyingine.